Wa kununua mipira miwili ya kucheza kwenye mchezo wa futiboli. Kwa hiyo kampuni ya Vanilla International Limited, nitangaze tu moja kwa moja kwamba yenyewe itaenda kuwa mdhamini wa timu ya Nzororo FC kwenye kipengele kizima cha usafiri. Maana ni kwamba kwa mwaka mzima tutatumia kilo 2. Kwa mwaka mzima tutatumia kilo 2 za vanilla kwa ajili ya kudhamini ligi nzima ya safari 18 za wanamchezo wa Nzororo FC ambao baadaye wataenda kuitwa Nzororo Vanilla FC. Licha ya kwamba hii timu ya Nzororo FC wamekuwa ni wapinzani wetu wakubwa sana, ni wapinzani wa jadi na mara zote tumekuwa tukiwafunga sisi ambao tuna timu ya Vanilla hapa Vanilla Village, ni kwamba ni maadui wetu, lakini bado tunawafadhili. Ni sawa na Simba kumfadhili Yanga.
Ni sawa na Yanga kumfadhili Simba.
Au Yanga kuifadhili Simba. Niseme tu kwamba kabla sijamaliza kuzungumza, nataka hii zawadi ambayo imetengenezwa kwa kutumia waini, nimeona tu nimpatie ambaye anafanya kampuni yetu inafanya vizuri zaidi, na huyo ni mfanyakazi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Huyo mfanyakazi ni meneja wa shamba ambalo hili shamba la Vanilla Village limeweza kujulikana dunia nzima, mpaka mwezini linajulikana, kwa maana huyu yeye ameweza kutengeneza greenhouses zaidi ya 2,000 na ameweza kuvutia wawekezaji zaidi ya 2,000 kwa sababu ya ujenzi mzuri wa greenhouses na utunzaji mzuri wa zao la vanilla. Na huyu si mwingine bali anaitwa Oscar. Anaitwa Oscar Martin. Anaitwa Oscar Martin, sio huyo. Sio huyu, sio huyu, sio huyu. Anaitwa Oscar Martin. Ameweza kusimamia vizuri sana kampuni na wafanyakazi wameweza kufanya kazi vizuri sana, na nimeona nimpatie kinywaji kisichokuwa na kilevi, kinywaji chenye thamani ya zaidi ya shilingi 270,000 ambacho yeye atakuwa anakunywa kaglasi kamoja kwa wiki. Kwa hiyo hii kinywaji ambayo ni waini ambayo haina kilevi ambayo inauzwa zaidi ya shilingi 270,000 atakuwa anakunywa kwa glasi kamoja siku ya wikendi, alafu anapumzika. Ni kinywaji ambayo hakana kilevi, lakini akinywa lazima kwanza apumzike. Naomba nimkabidhi rasmi.
Oscar Milele. Asanteni sana.
Okay. Nataka nimalizie. Imeanzishwa miaka 8 iliyopita na ni kampuni ambayo imekuwa msaada mkubwa sana katika jamii ya Kitanzania, lakini pia na jamii ya Komoro.
Ni kampuni ambayo imeweza kuwafanyia watu miradi mikubwa sana ya kilimo cha vanila, kilimo ambacho wenzetu wa haya wanakiita kilimo cha mahela gangi, na wanamaanisha kwamba kilimo cha fedha nyingi. Ujue wenzetu wa Waganda wanakiita kilimo cha senti nyingi nyo, wakimaanisha kilimo cha mafedha mengi sana. Sasa kampuni yetu ya Vanilla International Limited ilikumbana na changamoto nyingi sana, na ilikuta wananchi wanapata changamoto nyingi sana za kulima vanila, especially wananchi wale ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali, hususani wale ambao hawana nafasi ya kufanya shughuli za kimaendeleo nje ya shughuli zile ambazo wanazifanya. Watu wa maofisini wengi walionekana wanashindwa kulima vanila na wanajua vanila ni nini, ila wanakosa muda wa kulima vanila. Kampuni ya Vanilla International Limited iliona ni fursa kwamba lazima tupate kijiji kimoja ambacho hicho kijiji kiwe kikubwa kuliko vijiji vyote duniani, na hicho kijiji kiwe ni kwa ajili ya zao moja tu, zao la vanila. Ujue zao la vanila kama mkombozi wa uchumi wa dunia kwa sasa, ni zao ambalo tayari imeonekana kwamba hakuna zao ambalo linazidi hili zao kwa bei. Imagine zao la vanila, ukiweza kuwa na kilo 1 unaweza ukanunua zaidi ya magunia 50 ya mahindi. Kwa hiyo wale ambao wanalima mahindi heka nyingi wajue ni sawa na kulima mche mmoja wa zao la vanila. Imagine kilo moja ya vanila inauzwa fedha za Kimarekani 500, yani dola 500, ambao ni sawasawa na zaidi ya milioni 1 fedha ya Kitanzania. Na hiyo fedha sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tumekuwa tukinunua vanila kwa gharama ambayo ni nzuri kulinganisha na makampuni mengine ya Afrika nzima. Imagine mwaka juzi tumenunua vanila kwa shilingi milioni 1,400,000. Mwaka jana kwa ajili ya corona tumenunua vanila kwa shilingi 700,000. Mwakani tunategemea kununua vanila kwa zaidi ya shilingi milioni 1,200,000, kwa maana watu wamezoea na huo ugonjwa ambao ulikuwepo, ugonjwa wa corona. Lakini leo nimekuja tu na mfano wa kinywaji kisichokuwa na kilevi, kinywaji ambacho kinauzwa zaidi ya 200,000. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited licha ya kudhamini michezo katika wilaya hii ya Njombe, imelenga sana pia kuweza kudhamini chama cha waamuzi, na tumeweza kupata barua, tuko tunaipitia na bodi nzima ya kampuni, lakini tunataka tuweze kudhamini waamuzi, lakini sana sana tunataka licha ya kuwadhamini katika malazi katika maeneo mbalimbali ambao wanaenda kufanya mafunzo, tunawaalika waamuzi wa wilaya ya Njombe, tunawaalika waweze kuja kulala katika hoteli yetu ya kifahari, hoteli ya kitalii, ambayo hii hoteli ni hoteli ambayo ni sawa na hoteli ambayo mfalme wa Japani amekulala pale Thailand, hoteli ambayo inaitwa Ramkhamhaeng Hotel. Hoteli yetu inaitwa La Vanilla Village. Tunaomba wenzetu tuwapatie fursa siku moja waweze kuja kutuliza vichwa vyao hapa, wakae angalau wiki moja na waweze kupata mafunzo hapa katika hoteli yetu kubwa ambayo inaitwa La Vanilla Village Hoteli.
Hapa katika kijiji chenye kilimo cha vanilla, chenye mashamba makubwa kuliko mashamba yote duniani, ambacho kiko hapa mjini Njombe, takriban kilomita 20 kutoka katikati ya mji. Lakini pia niwape ofa wachezaji wa Nzororo FC mwezi ujao au wakishamaliza kucheza ligi yao, wawe wamefungwa au wamefunga, wawe wamechukua kombe hawajachukua kombe, na wapa ofa wao wachezaji wote 11 na timu yao yote na benchi la ufundi waje na wake zao waweze kulala katika hoteli ya kitalii ya La Vanilla Hoteli, La Vanilla Village Hoteli ambayo iko hapa katika kijiji cha Vanilla ambacho kiko hapa Njombe. Niwashukuru sana na niseme kwamba waandishi wa habari wamekuwa msaada mkubwa sana kwetu na wamefanya wazungu, Wahindi, Waarabu na viongozi na wananchi wote wa Tanzania waweze kuja kuwekeza katika kilimo cha vanilla hapa katika kijiji cha Vanilla Village hapa mjini Njombe.
Jamani, makofi kwa mkurugenzi. Nimeona tumeenjoy na tumefurahia pia juu ya utamu wa vanilla, si ndio? Ndio. Pengine wengi wanaweza kuwa hawajui maana ya Nzororo FC. Si ndio? Ndio. Inawezekana kuna wageni, lakini inawezekana tukawa tunajua sana maana ya Simba Sports Club, si ndio? Simba ni mnyama, si ndio? Yuko mbugani, si ndio? Wao hawa mabwana wameita Nzororo FC kwa maana yani huyo Nzororo FC mwenyewe, yani huyo Nzororo huyo ni mdudu anayeishi kwenye ardhi hii ambayo tumeikanyaga, sawa sawa. Na mara nyingi nyakati za usiku, wakati wa kifuku, huwa anaweza kuchimba shimo, anafukua mchanga, anatupa kwa nyuma. Lakini pia mdudu huyo mara nyingi nyakati za usiku huwa anakuwa na tabia ya kulia, sawa sawa. Sasa inawezekana kulia ikawa ni sehemu ya hasira kwa ajili ya wale wapinzani ambao wanaenda kukutana na timu hii. Kwa hiyo jina hilo wao wamelichukua kama jina la timu, lakini ni mdudu ambaye anapatikana katika ardhi. Sawa sawa jamani. Nilikuwa nataka nifanye hivyo kwa sababu wengine pengine hawaelewi maana ya jina hilo, lakini timu wao waliona hilo linawafaa. Sawa sawa. Basi baada ya burudani lakini ufafanuzi huo, kutakuwa na zoezi zima la kukabidhi vifaa vya michezo ambavyo kwa hatua hiyo amealikwa mheshimiwa diwani wa kata ya Yakobi atazungumza, lakini baada ya kuzungumza atakabidhi vifaa vya michezo. Kwa hiyo kwa hatua hiyo basi tuwaandae wale ambao wakae na vifaa karibu, kwa maana ya hivyo vifaa vya michezo viwe karibu wakati mheshimiwa diwani anaendelea kuzungumza.
Niwashukuru wote. Kwanza nianze na wafanyakazi wa Vanilla International, mjipige makofi, mko vizuri sana. Binafsi kama diwani nimewapenda ghafla. Nani hajanipenda? Mimi nimewapenda ghafla. Kama hujanipenda basi vijana uhakika. Vijana uhakika. Nimewapendeni ghafla. Lakini tukienda sehemu ya tatu Nzororo FC. Mimi sina jambo la kuongea zaidi ya kusema mshindwe nyinyi. Mshindwe. Kazi tumefanyaje? Tumemaliza. Kazi tumefanyaje? Tunataka tukaone kabumbu kule Vanilla inatangazwa au mnaongea tu maneno. Naamini mko vijana mnaenda kusupport pale. Waandishi wa habari, nawashukuruni sana kwa kazi mnayoifanya. Naomba tu niongee maneno machache. Vanilla International ni uwekezaji mkubwa sana ndani ya taifa na ndani ya dunia. Bonge la uwekezaji mkubwa sana. Lakini uwekezaji huu hatuzungumzi tu michezo. Ni mwekezaji ambaye mimi kwa historia nimewahi kufanya naye kazi miaka 5 iliyopita. Nimewahi kukutana naye kufanya naye kazi. Lakini tena tunakuja kukutana kwa mara nyingine, mimi nikiwa kiongozi diwani na yeye akiwa ndio mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International. Nimeshukuru sana. Ninapozungumza jambo na yeye akizungumza jambo, ninamsikiliza, ninamuelewa, tunashauriana. Vivyo tunavyoshauriana na nyinyi na watu wengine kwa ujumla. Maana yangu ni kwamba cha kwanza tunaomba ushirikiano. Ushirikiano kati ya Vanilla International kama wawekezaji, wafanyakazi wa Vanilla International, viongozi wetu ngazi za michezo zote, Pamoja na timu ambayo ndio wananchi wa hapa kwa ujumla. Ushirikiano unahitaji kwa asilimia kubwa sana. Lakini cha pili niseme tu, watu wa Nzororo FC mmeshapata hiyo michezo. Najua ni hatua moja ya kuanzia. Kuna hatua nyingi za kufanya. Nimemshukuru sana mkurugenzi wa Vanilla, ametaja, amesema kwamba atawadhamini safari zote 10 na ngapi? 10 na ngapi? Na amesema mkishamaliza michezo haijulishi mtapigwa au mnapiga, mnakuja kulala kwenye hoteli ya kifahari ya inaitwa La Vanilla Village Hotel.
La Vanilla Village Hotel.
Mlale wiki nzima na nani? Sijasema mimi sijasema. Sasa itakuwa ajabu sana kuonekana mnakuja kulala kwenye hoteli za kifahari halafu mkiwa mmefungwa. Mimi siamini kama mtatuangusha, lazima mtaenda kushinda. Lakini lingine nishukuru pia mkurugenzi wa Vanilla International, amesema hivi, ameshapokea barua ya kutoka taasisi au jumuiya ya waamuzi ngazi ya mkoa, lakini amesema yuko tayari na anafanya mchakato wa kuwadhamini kwa ajili ya mafunzo yao, na wao amewapa ofa ya kuja kukaa kwenye hoteli hii. Naomba waamuzi mjipige makofi tafadhali. Kama mtaiacha shauri yenu. Mbali ya hiyo, mkurugenzi huyu wa Vanilla International yeye achana tu na zawadi ambazo amewapatia nyinyi, tuseme kwamba ni mchango aliowachangia nyinyi timu ya Nzororo FC. Ameweza kutoa mpira mwingine huu unaouona, amemkabidhi mheshimiwa diwani uwepo kwenye ngazi ya kata kwa ajili ya mashindano ya ndani ya kata atakuwa yanaendelea. Makofi kwake tafadhali. Pamoja na hiyo pia ametoa pia baadhi ya michango kuhakikisha kwamba ujenzi wa ofisi ya kata utafanikiwa, na amesema yuko tayari kuendelea kusapoti. Mpigeni makofi tafadhali. Binafsi mimi kumpongeza inatosha, tutakuja kumpongeza zaidi na zaidi siku zinazofuata. Jambo langu la mwisho niseme hivi, naomba tu wafanyakazi wa Vanilla International, ndugu viongozi ngazi ya mkoa, viongozi ngazi ya wilaya, viongozi ngazi ya timu, kianza na mwenyekiti, washiriki wote wa ndani ya mpira, niseme neno moja tu, ni marufuku kukata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa. Usije ukakata tamaa hata siku moja. Yaani fanya jitihada kwa kila jambo lililoko mbele yako ili tamaa ikate tamaa yenyewe ikuache wewe uende. Makofi kwake tafadhali. Usikate tamaa. Kuna wafanyakazi wamesema, oh, huku ni polini. Mimi nasema hivi, polini ni kichwani kwako wewe. Polini ni kichwani kwako. Nyinyi mko mjini hapa, watu naenda huko maili na maili ndani huko, afu nasema leo hapa polini mjini hapa. Makofi kwanza hapa mjini kabisa hapa. Kwa hiyo ninaomba vijana wangu ambao mnafanya kazi ndani ya International Vanilla, msikate tamaa, muwe mmoja, fanya kazi kwa bidii. Nzororo FC, mfanye kazi kwa bidii, mshirikiane. Naomba pia mpe ushirikiano huu mwekezaji, kwa sababu tunahitaji mfano wa mwekezaji huu ndani ya kata na wengine waige mfano kama huu. Wasapoti maendeleo ndani ya maeneo ambako wamewekeza, iwe ni Yakobi, iwe ni Limage, iwe ni Gominyi, iwe ni Nundu, iwe ni hapa Idunda. Wawekezaji wote wawe na moyo kama huu, maendeleo yatakwenda spidi. Maendeleo yakienda spidi, yani faida ya mwekezaji unaiona, faida wewe mwananchi kushiriki unaiona, na faida ya serikali unaiona. Mwisho wa siku niombe tu niseme kwamba tuendelee kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa corona. Tuchukue tahadhari. Tahadhari ya kwanza, umuombe Mungu wako binafsi. Makofi kwanza. Umuombe Mungu.
Kwa majina naitwa Shangwe Michael, ni kama mwalimu wa timu. Mimi niseme nimeshukuru sana baada ya kupata fursa hii timu kupewa zawadi, kwa sababu vifaa waliotusaidia vitatusaidia sana katika klabu yetu, kwa maana vingi ambavyo vya kufanyia mazoezi tulikuwa hatuna, lakini nadhani upeo wao wa kutusaidia kama kampuni, nadhani itawafanya wachezaji wawe na uwezo wa kuwa na nia moja ya kucheza mpira kwa kujituma na kuhakikisha wanaleta matokeo chanya ambayo najua mimi kama mwalimu nitafanya kazi kwa juhudi na maarifa kuhakikisha timu inapata ushindi kwa muda wote mechi zote ambazo tutakuwa tumekutana nazo. Lakini hata kama matokeo ya mpira yako matatu, kuna kutoa sare na kufungwa, Na kushinda, lakini 70% zaidi nataka nipate matokeo ambayo yako chanya.
Hali ya timu kwa sasa ikoje?
Hali ya timu kwa sasa kwa kweli iko vizuri. Usajili tulioufanya ni usajili ambao tumeufanya ndani ya kijiji, ndani ya kata na ndani ya mkoa wa Njombe na nje ndani ya mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tunategemea kuanzia tarehe 18 wachezaji wote watakuwa wameripoti, watakuwa kambini na tutakuwa tunaendelea mazoezi kwa pamoja. Na usajili tumeshafanya, tumeshakamilisha na fomu zote tumesharejea.
Ya nini? Majina?
Kwanza kwa majina anaitwa Remigius Kasbet Mng'ong'o, ni team captain wa Idunda Nzororo FC. Kwa maana hiyo napenda kumshukuru meneja wa Village Vanilla kwa changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwenye upande wa vifaa. Naamini saizi tumepona. Hii ilikuwa kama ni ugonjwa, kwa sababu Idunda ilikuwa ina pea moja ya jezi ambayo nayo haileti maana kwa mchezaji kwamba yupo uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa nina furaha pia nina amani kwamba tutaenda kufanya kitu kizuri, kwa sababu tutakuwa tayari tuna sare ambayo imekamilika na ni nzuri. Kwa hilo tu naamini mashabiki wategemee ushindi, lazima tutatoboa.
Ukiachilia mbali changamoto ya vifaa, nini kingine ambacho kinawakwamisha kufanya vizuri?
Changamoto inayotukwamisha sisi ni uchumi. Uchumi umekuwa hafifu sana, kwa sababu unavyotafuta mahitaji ya nyumbani, utafute nauli ya kusafiri mpaka Makambako, labda kituo mnakuwa mmepangiwa huko, inakuwa ni shida. Mchezaji anaharibikiwa kisaikolojia, kwa maana atakuwa anafikiria pande mbili, nyumbani na uwanjani. Hilo ndio tatizo kubwa tulikuwa tunalishindwa.
Kuna haja pengine ya kampuni zingine kujitokeza kuja kuwekeza kwenu?
Tutashukuru. Kuna haja kubwa sana, kuna haja kubwa kwa sababu maeneo yapo ni mengi, yapo wazi. Naamini kama kuna watu wanaweza kuwekeza